Karibu sana katika ibada ya leo ambayo Mungu amenipa kibali cha kuzungumza nawe ndani ya siku tatu mfululizo. Na naomba niangalie sifa na tabia za kuwa kiongozi aliye bora. Kitu cha kwanza, ili uweze kuwa kiongozi aliye bora, kwanza unatakiwa ujue kiongozi huchaguliwi kwa sababu ukiwa na upako ili au uwe na ujuzi. Hapana. Kiongozi ni kupewa dhamana ya kuweza kuwatangulia watu mbele. Lakini vile vile kuna sifa za mtu kuwa kiongozi, na kitu cha kwanza, sifa ya kwanza kwa kiongozi bora, unatakiwa kuwa mjasiri. Ujasiri ni silaha ya kwanza ambayo kila kiongozi unatakiwa kuwa nayo. Na ujasiri umegawanyika katika vipengele tofauti tofauti. Na nitaanza kwa kuelezea kipengele cha kwanza cha ujasiri. Ni kuanza ukiwa na vichache. Watu wengi anavyoanza kuwa kiongozi, kitu cha kwanza kuanza akiwa na vichache huwa inakuwa ni ngumu sana. Mtu anatamani kufika mbali, lakini akikumbuka anavyoanza na vichache, ndoto yake hufia mahala ambapo hata hajaweza kufika. Ujue ukiona umeishia njiani kwa kuhofia kuanza na vichache, umepoteza ujasiri na hautaweza kuwa kiongozi mzuri. Kitu kingine, kusimama peke yako. Kusimama peke yako ni ishara mojawapo ambayo watu wengi na wenyewe huwa wanaogopa. Mtu anaanza jambo lakini baadaye watu wote wanaondoka mbele yake na anaanza kubaki kuwa mpweke na kujiona kwamba hawezi tena kufaa. Kwa hiyo unapoanza chochote au unataka kuwa kiongozi, kubali kusimamia jambo lako moja na ukiwa peke yako, kwa sababu binadamu kuna majira huacha na kuna binadamu kuna muda hutelekeza. Unatakiwa ujue vitu vyote hivi. Kitu kingine, kutokueleweka. Unatakiwa kuwa na ujasiri wa kutokueleweka. Watu wengi wanawaza mbona sitaeleweka, watu hawatanielewaje? Ili uwe kiongozi mzuri, kubali kutokueleweka. Na hii ndo kanuni kubwa ambayo kwa kila kiongozi itegemee kwa watu wako wa karibu wote. Jitahidi sana kuweza kuwa na ujasiri wa kutokueleweka, kwa sababu kuna muda watu hawatakuelewa na utabaki mwenyewe. Haya maneno niliyokufundisha na ambayo tumejifunza ni maneno ambayo yanaweza kukusaidia hata kama ukiwa kiongozi wa dini, hata kama ukiwa kiongozi wa nini. Mungu akubariki sana na ubarikiwe sana sana. Uwe na siku njema, na tutakuwa na mwendelezo mkubwa wa siku tatu wa mafundisho ya uongozi namna hii. Barikiwa sana.